Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Samaki oye! Tuko tayari kumpokea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuko tayari. Bendera zetu juu sasa zianze kufanya kazi. Studio, anza sasa tufanye mambo yaanze kukaa vizuri.
Check one two, check one two, sir. Asante. 2 3 5. Yes sir. Yes sir. 2 3.
Hamtufanyi chochote tena, mama yetu twamchunga, hamsemi chochote, twampenda pia, hamtufanyi chochote, huyu ni wetu, twatamba, tumuogopi yoyote. Mama Samia mbele, Samia mbele, mbele,
1 2 3. Sir, asante.
Mwacha apite mbele, apite mbele, mbele.
1 2 3. Sir, asante. 1 2 3. Yes sir. Check one two, sir. Asante. Yes sir.
Asante tayari, makofi na vigelegele. Tanzania oye! Asante sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania oye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa manaibu mawaziri, makatibu wakuu, manaibu makatibu wakuu, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa wakuu wa mikoa, wageni waalikwa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, karibu Kigongo. Kwa heshima kubwa, naomba nichukue nafasi hii nimkaribishe Mhandisi Mohamed Besa, mtendaji mkuu mpya wa TANROADS, aweze kutoa taarifa ya mradi huu, na hapo hapo naomba utambue uwepo wa mtendaji mkuu wa zamani wa TANROADS, Injinia Rogatus Hussein Mativila, ambaye kwa sasa ni naibu katibu mkuu TAMISEMI sekta ya miundombinu. Kwa heshima na taadhima, mtendaji mkuu wa TANROADS, karibu.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima na taadhima, naomba kutoa taarifa ya maendeleo ya ujenzi wa daraja la JP Magufuli Kigongo Busisi kilomita 3 pamoja na barabara unganishi.
Unaotekelezwa hapa jijini Mwanza. Mheshimiwa Rais, daraja la JP Magufuli Kigongo Busisi litaunganisha barabara kuu ya Usagara Sengerema Geita katika Ziwa Victoria. Barabara ya Usagara Sengerema Geita ni moja kati ya barabara zilizoko katika ushoroba wa Ziwa Victoria ambayo inaanzia Sirari mpakani mwa Tanzania na Kenya hadi Mutukula mpakani mwa Tanzania na Uganda. Ujenzi wa daraja hili unagharimiwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa 100%.
Lakini hii acha, sababu mama akiongea sitapita.
Kwa sasa barabara hii inaunganishwa kwa kutumia vivuko vikubwa vitatu vya MV Mwanza, MV Misungwi, MV Sengerema. Kutokana na idadi kubwa ya magari kwa siku, kivuko hutumia mpaka takriban masaa 2 kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Aidha, baada ya daraja kukamilika, muda wa kuvuka Ziwa Victoria unategemewa kupungua hadi kuwa dakika 3 na takriban dakika 4 badala ya masaa 2 yaliyoko sasa. Daraja litakapokamilika litarahisisha usafiri wa majira yote ya mwaka kwa masaa 24. Litamaliza msongamano wa magari uliokuwa unatokea wakati vikitumia vivuko. Litapunguza muda wa kusafiri na kuboresha usafiri wa magari yanayotumia mtandao wa barabara hizi za ushoroba wa Ziwa Victoria. Litakuwa kichocheo cha uchumi katika ukanda wa Ziwa Victoria na taifa kwa ujumla, kwani mazao ya wakulima, mazao ya samaki yataweza kufika sokoni kwa wakati. Litaboresha hali ya halisia ya hewa, tofauti na sasa ambako feri zinatoa moshi mwingi na uchafuzi wa Ziwa Victoria utapungua, tofauti na sasa ambako linachafuliwa kutokana na mafuta. Mheshimiwa Rais, takwimu za muhimu za mradi. Jina la mradi huu linaitwa Ujenzi wa Daraja la JP Magufuli Kigongo Busisi ambalo ni kilomita 3 na barabara unganishi kilomita 1.66. Mwajiri ni Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS. Mfadhili ni serikali yako ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa 100%. China Civil Engineering Construction Corporation akishirikiana na China Railway 15 Bureau Group Corporation, zote za China, hawa ni wakandarasi. Shauri mradi huu Engineering Korea Kusini akishirikiana na Cheil Engineering Company ya Korea Kusini, Raina Consulting na kampuni ya kizalendo ya Afrisa Consulting ya hapa kwetu. Gharama za mradi. Gharama za mradi ni shilingi bilioni 716.33 zikijumuisha gharama zifuatazo. Mosi, mkandarasi atalipwa shilingi bilioni 699.278. Mhandisi mshauri na usimamizi wa ujenzi shilingi bilioni 11.106. Fidia kwa walioathirika na mradi ni shilingi bilioni 3.146 na usanifu ni shilingi bilioni 2.803. Tarehe ya kusaini mkataba ilikuwa ni tarehe 29 Julai mwaka 2019 na kazi zilianza tarehe 25 Februari 2020 na muda wa mkataba ni miezi 48 na tarehe ya kumaliza kazi hii inategemewa kuwa mwakani mwezi Februari 24, 24. Muda wa uangalizi ni miezi 36. Mheshimiwa Rais, daraja la JPM Kigongo Busisi lenye urefu wa kilomita 3 litakapokamilika litakuwa daraja refu kuliko yote Afrika Mashariki na Kati na la sita katika bara la Afrika likitanguliwa na yafuatayo. Mosi, 6 October Bridge lililoko Misri kilomita 20.5, Third Mainland Bridge Nigeria kilomita 11.6, Suez Canal Bridge Misri kilomita 3.9, Mozambique Island Bridge Msumbiji kilomita 3.8 na Dona Ana Bridge Msumbiji kilomita 3.67. Utekelezaji wa mradi hadi sasa. Mheshimiwa Rais, utekelezaji wa mradi huu ulianza tarehe 25 Februari 2020 na kimkataba utakamilika ifikapo tarehe 24 Februari 24. Hadi sasa hatua za utekelezaji wa mradi tangu ulipoanza ni kama ifuatavyo. A. Ujenzi wa kambi ya mhandisi na mshauri na mkandarasi umekamilika kwa 100% Na kambi zinatumika. Usimikaji wa mitambo ya kuchanganya zege concrete batching plants upande wa Kigongo na upande wa Busisi umekamilika kwa 100%. Ujenzi wa eneo la kukunjia vyuma steel structure workshops umekamilika kwa 100%. Usimikaji wa mitambo wa kusaga kokoto crusher plants umekamilika kwa 100% na unaendelea kufanya kazi. Ujenzi wa barabara za maingilio unaendelea na kujaza kifusi upande wa Kigongo na Busisi. Ujenzi wa daraja la muda Trestle Bridge umekamilika kwa 100%. Ujenzi wa majukwaa ya kufanyia kazi working platforms yanafanya kazi yanapohitajika. Ujenzi wa nguzo za msingi foundation, piles foundation, nguzo za kusimika kati ya 797 kati ya 804 sawa na asilimia 99.13 umekamilika. Ujenzi wa kitako cha nguzo za madaraja pile caps 60 kati ya 65 sawa na asilimia 92.3 umekamilika. Ujenzi wa nguzo za madaraja pier columns 57 kati ya 62 sawa na asilimia 91.94 umekamilika. Ujenzi wa nguzo mlalo 390 806 ambazo ni sawa na asilimia 48.39 katika sehemu yake ya juu ya daraja upande wa Kigongo kwa mita 1200. Nguzo kuu tatu za daraja pia kamilika kwa 100% na mkandarasi ameanza ujenzi wa zero segment kwa ajili ya maandalizi ya kuanza kuunganisha daraja kwa kutumia teknolojia ya Form Traveler. Ujenzi wa sehemu ya juu ya daraja bridge guider deck umeanza kwa kuwekwa bridge deck plates zenye unene wa milimita 50 ambazo zitatumika kama jukwaa platform wakati wa kusuka nondo na kumwaga zege deck slab. Kwa ujumla, hatua ya utekelezaji wa mradi hadi tarehe 9 Juni 23 umefikia asilimia 75 ikilinganishwa na mpango kazi working program wa asilimia 89. Ili mkandarasi aweze kufidia nakisi ya kazi iliyopo, yaani kuziba pengo la asilimia 14, mkandarasi anaendelea kufanya kazi mchana na usiku, kuongeza idadi ya mitambo, kuongeza idadi ya wafanyakazi, kuendelea kuzingatia mipango ya manunuzi ya vifaa muhimu kama vile saruji, nondo, kokoto, mchanga, kuongeza ulinzi, lakini pia kushirikisha polisi. Malipo. Mheshimiwa Rais, hadi sasa malipo yaliyokwisha fanyika ni kama ifuatavyo. Hadi sasa mkandarasi ameshalipwa jumla ya bilioni 368.67. Mhandisi mshauri ameshalipwa jumla ya shilingi bilioni 4. Aidha jumla ya shilingi bilioni 3 zimetumika kufidia wananchi. Mheshimiwa, ujenzi wa daraja hili umetumika kwa darasa la mafunzo ya wataalamu wa ndani ili kuhakikisha teknolojia ya ujenzi wa daraja hili unafahamika kwa wataalamu wazawa. TANROADS zina zifuatazo ili kutoa mafunzo kwa wahandisi wazawa. Imeweka kwenye mradi wa wahandisi wanne ambao wako muda wote kwa ajili ya kujifunza. Imeweka wahandisi wahitimu 11 chini ya mpango unaoratibiwa na bodi ya wahandisi ERB. Mshauri hadi sasa ana wataalamu 24 na mkandarasi pamoja na mshauri wamekuwa wakifanya mawasiliano. TANROADS imeandaa database na wataalamu wote wanaoshiriki katika mradi huu wa kimkakati ili baadaye watumike katika miradi mbalimbali. Changamoto. Mheshimiwa Rais, mradi huu umekumbana na changamoto zifuatazo na hata kusababisha mkandarasi kuwa nyuma: kuongezeka kwa kina cha maji, mlipuko wa ugonjwa wa uviko na utofauti wa hali ya kijiolojia. Hatua zilizochukuliwa ni kumaliza mradi kwa wakati. Mheshimiwa Rais, mkandarasi anafanya kazi usiku na mchana kwa kuzingatia ubora wa kazi. Mkandarasi kuongeza mitambo na vifaa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi. TANROADS inaendelea kusimamia mkandarasi kwa karibu na kuhakikisha daraja linakamilika kwa wakati na kwa kuzingatia viwango na ubora wa daraja. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya taarifa hiyo, kwa ufupi wa nusu dakika, tunamkaribisha meneja wa TANROADS mkoa wa Mwanza, Engineer Pasco Ambrose aweze kukupitisha kwenye michoro. Karibu.
Asante.
Kwa heshima na taadhima.
Okay, asante. Mheshimiwa Rais, kwa heshima sasa tumuombe mwenyeji wako Waziri wa Ujenzi aweze kukuongoza kuelekea kwenye daraja. Yeah, asante, naomba viongozi tuendelee kusubiri wakati Mheshimiwa Rais wa Tanzania akiongozwa na mwenyeji wake Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, mbunge, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi.
Zinafanana hizi nguzo za kwanza, lakini sasa hatua tuliofikia sasa hivi tumekwisha weka beams, yaani ni nguzo za mlalo ambazo ndio sasa hivi maandalizi unayoona hapa, tunaweka hizi slabu kwa ajili ya kuanza kutengeneza sasa deck slab, ambapo baada ya deck slab tutaweka nani lami juu. Na hizi nguzo tunazoweka kila spani, kama nilivyosema nguzo ziko 67, kila spani ina nguzo 13 na nguzo moja spani nani hizo bimu moja ina kima cha mita 1.8 na moja na uzito wa tani kama 96, na zinatengenezewa kule juu, tunasafirisha na gari maalum na kuja kuziweka huko. Ndio mheshimiwa, ndio tutaweka deki, tutaweka zege sasa juu, baada ya zege ndio tunaweka lami juu. Ndio mheshimiwa, tuko asilimia nzuri sasa hivi, tuko asilimia 75. Kwa kweli ni maendeleo mazuri. Ndio mheshimiwa, ndio
Na moja kwa sababu hapa tutakuja kubeba heshima ya uhai wa watu.
ni kweli.
Kwa tuhakikishe kinachofanyika kinafanyika kwa umadhubuti mkubwa na vile specifications zinavyotaka. Tukija tukiripua ya kibomboroka huko tunakuja kuuana hapa. Kwa hiyo mradi ni muhimu kweli kweli, ni security ya nchi. Kwa mjitahidi sana kuangalia ubora wa huo mradi.
Asante mheshimiwa, tunajitahidi kwa sababu kuna laboratory mbalimbali za kutazama, za kuangalia ubora wa kazi inayoendelea. Iko tunayotumia mkandarasi anayo ya kwake, lakini kuna ya mhandisi mshauri ya kucheki kama viwango vinatimia. Vile vile tuna maabara yetu kule mjini ya TANROADS, tunakuja kutesti na
Ya kwetu, kwa sababu kunaweza kabisa kukaa na compromise between consultancy na mhandisi na mkandarasi.
ndio tunakuja.
Nataka kusikia ya kwetu, sababu hiki ni cha kwetu, wao watajenga wataondoka tukishalipa.
Ndio mheshimiwa, ni kweli,
Sisi wenyewe tunasimamiaje?
ndio tunajitahidi kusimamia kwa karibu. Maabara ziko nyingi, hata ya University of Dar es Salaam tunaitumia vile vile kwenye check kwa vile ambavyo sisi hatuna kule nani TANROADS.
Okay. Sawa sawa. Nashukuru.
Ndio mheshimiwa,
Asante.
asante sana, karibu sana mheshimiwa.
Asante. Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukiongozwa na mwenyeji wako Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, tunaelekea kwenye gari.
Haya, nashukuru wananchi Mwanza oye! Kigongo oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, mbunge yupo? Hebu panda kidogo tukusikie. Panda kidogo usalimie wananchi wako, useme yaliyopo.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Hassan Suluhu, kwa niaba ya wananchi wote hapa wa Misungwi, nitumie nafasi hii kukukaribisha sana katika jimbo letu la Misungwi. Misungwi iko salama, iko salama salimini. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wana Misungwi, nitumie nafasi hii kukushukuru sana kwa jinsi ambavyo umeendelea kutupa miradi mingi katika jimbo letu la Misungwi. Mheshimiwa Rais, umeshaleta fedha nyingi sana kwenye sekta ya elimu. Tumejenga mashule mengi ya mfano, tumejenga madarasa mengi sana katika jimbo letu la Misungwi. Katika sekta ya afya umeshatupa fedha kwenye kituo cha afya Usagara, kituo kimejengwa na kiko tayari kwa matumizi. Mheshimiwa Rais, umetupa kwenye fedha kwenye ujenzi wa hospitali ya wilaya, tumeshakwisha kujenga, hatujapata vifaa tiba. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, umetupa zaidi ya bilioni 3 na milioni 50. Tumejenga vizuri, fedha hizo tumetumia vizuri, lakini tumekosa vifaa tiba. Mheshimiwa Rais, ikikupendeza, tunaomba vifaa tiba hata visipopungua milioni 500. Mheshimiwa Rais, umefanya mengi sana. Kwa sababu ya muda siwezi kueleza, kwa sababu uliyoyafanya katika jimbo hili la Misungwi nikianza kueleza naweza nikatumia mwaka mzima na bado nisiyamalize. Umeshafanya miujiza mikubwa sana katika jimbo letu la Misungwi, lakini muujiza mkubwa zaidi uliofanya Mheshimiwa Rais ni kwenye upande wa miradi ya maji katika jimbo letu la Misungwi. Huko nyuma Mheshimiwa Rais, tulikuwa tunaliona ziwa hili kwa ajili ya kupigia picha siku za Bulabo na Pasaka na Krismasi. Lakini leo tunaanza kuona matunda ya ziwa letu, Ziwa Victoria, miradi ya maji. Ulituita wabunge wa jimbo la Mwanza ukatuuliza changamoto zilizopo katika majimbo yetu. Nilikueleza jinsi ambavyo maji tunayaona kwa ajili ya kupigia picha na sio kwa matumizi. Umetupa bilioni 77. Bilioni 77 haijawahi kutokea Mheshimiwa Rais. Kuna vijiji ambavyo havijawahi kuona kitu kinaitwa mabomba. Sasa leo wakandarasi wako site na wanaendelea na utekelezaji wa miradi. Tuna mradi unaotekeleza kwenye kata zaidi ya 5 kutoka Buhunda, Irujamate, Busongo, Buhingo mpaka Misasi. Maji yanakwenda kwenye vijiji 16, jumla ya shilingi bilioni 12 zinakwenda kutekeleza miradi hiyo. Lakini Mheshimiwa Rais, umepeleka mradi kutoka Ukiriguru, Bulemeji, Koromije mpaka Mamae, na mradi huo utakwenda mpaka Sumve kwa ndugu Kasalali. Umetupa zaidi ya bilioni 38 na mkandarasi tayari yuko site. Lakini kuna maji yanatoka Butimba, yanakuja Buhongwa, yanapita mpaka Usagara tena. Mheshimiwa Rais, zaidi ya bilioni 60 umetupa kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo. Lakini Mheshimiwa Rais, isitoshe, katika kata hii ya Idetemya umetupa zaidi ya bilioni 5.5 zinapeleka maji katika vijiji vyote vya kata ya Idetemya, ambapo tayari mkandarasi ameshatekeleza mradi huu kwa zaidi ya 50%. Mheshimiwa Rais, tuseme nini wana Misungwi? Sisi hatuna deni na wewe, kazi yako umeshamaliza. Majibu tutakupa 2025 ndio utajua wana Misungwi wanasema nini na walikuwa wanamaanisha nini. Mheshimiwa Rais, funga kazi ya yote. Tumepiga kelele miaka na miaka, karne na karne, hekalu na mahekalu, kila awamu tumepiga kelele, wabunge na wabunge wameongea mambo haya, lakini hayakutekelezwa. Wewe umeingia miaka miwili tayari umesharuhusu barabara ya Mwanangwa Misasi mpaka Kahama kuanza kujengwa kwa kiwango cha lami. Mama Samia hoye! Mama Samia hoye! Mheshimiwa Rais, sisi hatuna deni na wewe, umeshatufanyia yote tuliyokuomba, hakuna ulichokiacha hata kimoja. Tunaomba uendelee kuchapa kazi kwa niaba ya wanamisungwi. Tunakushukuru sana, na sisi tukisema kwamba tunakushukuru, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, uchaguzi uliopita tuliacha kula asilimia 98 wana Misungwi, tukaipa CCM. Mwaka huu tumesema 2025 ni 100 kwa 100, hatuna mjadala kwenye jambo hilo. Asante Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru Mheshimiwa Mbunge, nakushukuru. Ndugu wananchi, maendeleo ni hatua. Nilikuwa nimekuja na mawaziri wangu wengi hapa, kama kutakuwa na malalamiko wapande waseme mbele yenu kwa nini hawafanyi. Lakini namshukuru mbunge amesema yale yote ambayo tuliahidi wakati wa kampeni na kelele wanazopiga bungeni tumeanza kuchukua hatua. Sasa maendeleo ni hatua. Inawezekana kabisa unayasikia kijiji kingine kwako hayajafika, Lakini nataka niwahakikishie kote tutafika. Tuliapa kutumikia wananchi, tunawatumikia wananchi. Kwa hiyo kwenye upande wa maendeleo ya elimu, afya, maji, umeme na mambo kama hayo, tunakwenda kufanya kazi kumhudumia kila mwananchi. Mbunge amesema swala la vifaa vya hospitali ya wilaya, nataka niwaambie vifaa vinakuja. Vifaa vya hospitali ya wilaya vinakuja na hatutaacha kifaa hata kimoja kuweko pale kwenye ngazi ya wilaya. Kinachopaswa kuwepo kitakuwepo kwenye ngazi ya wilaya. Kwa hiyo niwaahidi kwamba serikali yenu tunafanya kazi kuwatumikia. La pili, niwashukuru kwa ushirikiano mkubwa mnaotoa katika ujenzi wa daraja hili. Daraja hili litakapokamilika ni faida kwa Watanzania wote. Faida kubwa zaidi kwenu ambao mko jirani na daraja hili. Daraja hili limeanza kutoa ajira kwenu na litaendelea kutoa ajira maisha yake, kwa sababu hapa sasa ni kituo kikubwa cha magari yanayopita kwenda nje, lakini hata yanayokwenda pande mbalimbali za Tanzania. Kwa hiyo niwaombe sana mtoe ushirikiano. Wale wenye mikono mdogo mdogo, hasa wafanyakazi, mara mfuko wa saruji, mara kipande cha nondo, mara nini, hili daraja ni kwa ajili yetu, tusiharibu daraja letu. Kwa hiyo niwaombe sana ushirikiano, lakini niwapongeze kwamba mmetoa ushirikiano mpaka sasa hivi daraja liko zaidi ya 70% na ni matumaini yetu halina muda mkubwa litakamilika. Tuache makandarasi, mafundi wafanye kazi yao kwa vizuri ili tukabidhiwe daraja madhubuti. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niwashukuru tena kwa mapokezi makubwa haya. Mmekuja kunisubiri hapa. Kazi yangu hapa ilikuwa kuja na kuona tu maendeleo ya daraja, lakini mmejitoa asubuhi asubuhi kunisubiri hapa. Nawashukuru sana. Nawashukuru sana, na hii ndio ishara ya upendo, si ndio ndugu zangu? Na ndio Watanzania tulivyo, si ndio? Haya, mimi kwangu tunawaahidi utumishi uliotukuka kwenu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante sana. Lakini kwa upande wa daraja niwashukuru sana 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 wasimamizi. Shukuru sana Engineer Mativila, yuko wapi? Engineer Mativila ambaye amelisimamia daraja mpaka hatua hii. Lakini tukasema Mativila tumpandishe aende akasimamie sasa miundombinu yote ya Tanzania kupitia TAMISEMI kwenye ujenzi wa barabara za TARURA, za TANROADS, mashule. Kule hakuna injinia mkubwa anayesimamia nchi nzima, tukasema tumpeleke kule, na tumemleta ndugu yetu Mohamed Besta, nadhani naye ameshatangulia kule kwenye kazi ili amalizie pale injinia Mativila alipobakisha. Lakini pia niwashukuru wakandarasi CCECC kwa kazi kubwa na nzuri wanayoifanya, washauri consultancy, lakini kubwa zaidi wafanyakazi oye! Ingekuwa hamshiriki vizuri na hamfati mnayoambiwa, hapa tulipofika msingefika. Kwa na nyinyi nawashukuru sana kwa moyo mkubwa wa kizalendo wa Kitanzania mnaoonyesha hapa. Baada ya kusema hayo, asanteni sana. Naomba sasa mniruhusu niendelee. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Upande wa Kigongo zipo nguzo 33 na upande wa Busisi pia. Lakini daraja letu kama nilivyosema na jumla ya nguzo 67. Kwa hiyo nguzo 61 kati ya 67 tayari zimeshakamilika. Na hapa main bridge kuna nguzo hizi, hii ya katikati, kuna hile na inayofuata. Jumla ya span ni mita 160 na kutoka, kwa hiyo zinaweza zikapita na mita 160 lakini na mita 160. Ndiyo Mheshimiwa Rais. Na mpaka sasa level tuliofikia hapo, tunatengeneza mashine hapo itakuwa inamwaga zege ya ile ya deck slab. Kwa hiyo nguzo zimekamilika, tunatarajia kumwaga ile slab ambapo juu yake itakuwa ni lami.
Sasa kutoka hapa mpaka kule kumeunganishwa na
Mheshimiwa Rais, hizi nguzo kuu tatu za katikati juu zinabebwa na kebo.
Okay.
Zile kebo ndo zitabeba uzito wa ile slabu itakayokuwepo hapo kwenye mita 160. Kwa hiyo mita 80 itabebwa na nguzo hii na mita 80 itabebwa na nguzo ile kule.
Kwa hiyo hapa mpaka kule kutakuwa na lislabu tu,
Ni slabu tu linashikwa na kebo zile za juu.
halishikwi na kitu chini na kebo juu. Oh.
Ndiyo, ni teknolojia hizo za kisasa. Ndiyo Mheshimiwa Rais.
Okay. Haya, asante sana.
Asante sana, karibu sana Mheshimiwa.
Nilikuwa nawaambia wenzenu, nawaambia msicompromise na quality. Hasa hapa maeneo ya hatari. Hakikisheni kila kinachotakiwa kufanyika ili hizo slabu ziwe madhubuti. Kwa sababu wajenzi watatujengea, walipa wataondoka. Sisi tuko hapa. Hiyo dhambi tutakuja.
TOT, asante TOT. Oye! Busisi oye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima kubwa karibu katika eneo hili la Busisi, wilaya ya Sengerema, mkoa wa Mwanza. Kwa naomba nichukue nafasi hii nimkaribishe Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa mbunge kwa heshima.
Busisi oye! Sengerema oye! Buchosa oye! Mheshimiwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mawaziri wote walio hapa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa na viongozi wote wa CCM wa wilaya Sengerema, Mheshimiwa Rais, tuko upande wa pili, katika upande nchi hawa na kushoto kwako yote haya ni mapenzi makubwa kwako Mheshimiwa Rais. Sengerema. Mheshimiwa Rais, mimi nimesimama kukukaribisha katika wilaya ya Sengerema. Tuna mbunge wawili, tunaye mbunge wa hapa Sengerema na mbunge wa Buchosa. Viongozi wote wako hapa wa mkoa. Rais.
Wa mkoa. Sasa kuna mambo watu watatu, wa kwanza wa Sengerema na wa Buchosa, ni wote hao, lakini pia tutamsikiliza waziri wa ujenzi. Ni nchi hawa wanataka kujua daraja hili linaisha lini, nataka kujua tumefikia hatua gani. Kwa hiyo kwanza tuwasikilize, tuanze na wa Buchosa, alafu ataingia mbunge mwenyeji wa Sengerema, alafu tukiingia serikali tutaanza na waziri wetu wa ujenzi.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Sengerema, Wanabuchosa na Wanasengerema, Wanabuchosa na Wanasengerema, oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, nina mambo matatu kwa sababu ya muda, na mambo matatu. La kwanza ni la kukutia moyo, la pili ni la kukushukuru, na la tatu ni maombi. Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kukutia moyo rais wangu kwa kazi kubwa unayoifanya katika nchi nzima ya Tanzania. Mambo mengi unayafanya na Watanzania wanaona kwa macho. Umati wote huu Mheshimiwa Rais unakuonyesha ni kiasi gani watu wa kanda ya Ziwa tunakupenda. Mama, asante sana. Naongea na wewe kama mwanao na wewe kama mama yangu. Mheshimiwa Rais, mama na mtoto wanaongea vizuri. Naomba nikushukuru Mheshimiwa Rais. Nilipokuja Ikulu na wabunge wenzangu wa mkoa wa Mwanza, nilikupa stori ya mama
Aliyefariki wakati anajifungua kwenye mtumbwi akitokea Maisome kuja kituo cha afya cha Mwangika. Mheshimiwa Rais, ulinipatia pesa ya kituo cha afya pale pale milioni 500. Mheshimiwa Rais, kituo kinajengwa, kinaendelea kujengwa, kimekaribia kukamilika. Sasa hivi watu watakuwa tena hawatoki kwa mtumbwi kisiwani kuja kutibiwa Mwangika hospitali. Tuna vituo vingine vya afya viwili vya milioni 500 500. Jimbo langu la Buchosa peke yake lina vituo vitatu katika mkoa wa Mwanza, nadhani ni sisi peke yetu. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa upendeleo huo. Mheshimiwa Rais, tangu mwaka 61 tulipopata uhuru, wananchi wa Buchosa walikuwa hawajawahi kuona barabara ya lami. Kwa mara ya kwanza kwenye historia, wananchi wa Buchosa, Mheshimiwa Rais, umewapa barabara ya lami bilioni 70. Asante sana mama yangu, nakushukuru sana. Ninachoomba sasa Mheshimiwa Rais, TANROADS wawahi kulipa fidia ili mkandarasi aanze kufanya kazi. Wananchi wana matumaini makubwa mno, uchumi wa Buchosa utaendelea. Kwa kweli tunakushukuru sana. Kwa niaba yao nasema asante sana mama yangu. Mheshimiwa Rais, Buchosa umeleta fedha nyingi za maji bilioni 15 kwenye jimbo peke yake la Buchosa. Tuna miradi minne ya maji mikubwa uko wa Bupandwa bilioni 6, Kafunzo bilioni 4, Bugoro na Rugata bilioni 1.6, uko mradi wa Kazunzu wa bilioni 1.4. Mheshimiwa Rais, ni sisi peke yetu tumepatia fedha hizo. Nakushukuru sana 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 sana. Madarasa ndio usiseme. Mheshimiwa Rais, umeleta fedha za madarasa nyingi mno. Hivi sasa tunavyoongea zimekuja milioni 500, tunajenga shule ya msingi mpya pale kwenye Mwabasari Nyehunge. Mama, asante sana, Mungu akubariki sana. Watu wa Buchosa, uamuzi wao utauona mwaka 2025. Tunaamini kwamba kazi kubwa utaishuhudia kwa macho yako. Mheshimiwa Rais, zahanati umejenga vituo vingi vya afya na zahanati. Mheshimiwa Rais, elimu bure inaendelea, watoto wetu wanasoma bure mpaka ninapozungumza na wewe. Mheshimiwa Rais, nayo maombi. Ombi langu la kwanza na kuomba Mheshimiwa Rais, barabara yetu ya lami kuna kipande kiliondolewa cha kutoka Nyehunge kuelekea Kahunda na kutoka Bukokwa kuelekea Nyakalilo. Ikikupendeza mama, huko mbele naomba utukumbuke. Jingine Mheshimiwa Rais, tuliomba Buchosa iwe wilaya, ukasema mwanangu subirini kwanza, sasa tuna mambo mengi, tukakubali. Mama, nakuomba basi tusaidie tupate tu sisi kitu kimoja tu, wilaya ya kipolisi. Jimbo la Buchosa ni kubwa mno kutegemea wilaya ya Sengerema peke yake. Jambo jingine la muhimu sana mama, watumishi hawatoshi. Najua kwetu tuna changamoto mama, ukipata nafasi tukumbuke watoto wako watumishi, walimu, madaktari na wauguzi. Jingine mama yangu, watumishi wetu wa halmashauri, nakushukuru umeniletea mkurugenzi mwingine mpya, nakushukuru sana. Alikuwepo Bwana Mwita amechapa kazi nzuri sana, mapato yameongezeka. Sasa anakuja Bwana Mihayo. Mihayo ni msukuma mwenzangu, lakini mimi sina ukabila. Kama mapato yataendelea kushuka asipoyapandisha, mama, tutawasiliana. Mimi nitaendelea kukuomba unibadilishie mpaka twende mbele. Hatuwezi kukubali Mheshimiwa Rais mapato yaendelea kupungua. Mama, Mungu akubariki sana. Karibu sana Sengerema na Buchosa. Asante kwa kunisikiliza.
Asante. Haya, Bwana Mihalo yuko hapa? Dadi Buchosa yupo? Dadi mpya Buchosa yupo? Hayupo? Yuko wapi? Ah, haya. Umesha ripoti? Umesikia salamu zako? Haya, asante sana. Na mimi nimezisikia. Haya babangu, endelea. Kachape kazi. Haya, mbunge wa Sengerema.
Sengerema oye! Mama Samia Suluhu oye! Onyesha mikono kwanza kumpokea mama yetu. Mikono, nataka kuiona mikono ya mapokezi kwa mama yetu. Piga kelele kwa mama. Asante sana mama. Hapa ni Sengerema, tuko katika kata ya Busisi, katika mji wa Busisi. Mama yangu, karibu sana kwa ziara hii ya Sengerema. Unaonyesha mapenzi makubwa sana kwa Sengerema.
Leo ni mara ya pili mama yangu unakuja Sengerema. Mungu akikujalia siku nyingine tutakwenda Sengerema mjini mama yangu, ukapaone wanao tunakoishi. Mama yangu mama yangu nakushukuru sana. Wanasema asiyeshukuru kwa binadamu na kwa Mungu hawezi kushukuru. Sengerema mama yangu ni kama ndiyo tumepata uhuru. Yaani miradi inazunguka kama tairi la gari mama yangu katika mji wa Sengerema. Mama yangu, hivi ninavyozungumza na kushukuru sana. Kwanza nianze na barabara. Sengerema barabara. Mama yangu, kama ndio napata uhuru. Haki ya Mungu mama yangu, ungekuja ukatembea Sengerema ukaona ulivyoifungua Sengerema mama, haijawahi kutokea. Umetoa kibali cha Sengerema kupandisha barabara 5 hadhi kupitia kwa Mheshimiwa Mbarawa, Waziri Mbarawa. Kanambia mama, karuhusu barabara zako, maombi yako ya barabara, tunazitengeneza barabara 5 kwa kiwango cha Molam. Mama yangu haikutosha. Natoka kwa Mbarawa baada ya siku 3 ananiambia Mheshimiwa Rais kakubali kilomita 73, kilomita 53, bilioni 73 Sengerema Buchosa inakwenda kwa mdogo wangu Eriki. Mimi pale mama yangu ninazo kilomita 20, kilomita 34 ni za kwake. Na hizo kilomita hiyo unazoziona zinazokwenda Nyeunge kule Buchosa, ananiambia waziri, kilomita 2 zinapigwa taa za barabarani. Haijawahi kutokea mama yangu. Mama, pamoja na hali hiyo, hapo hapo palipo mama yangu nimepewa kilomita 7 za taa za barabarani. Hivi sasa hivi nimeongezea kilomita 1 Sengerema mjini kwenda Sengerema High School kule alikokuwa anafundisha Mheshimiwa hayati Pombe Magufuli. Barabara ile imepigwa lami na imewekewa taa za barabarani. Sina la kukwambia, na sio barabara tu, na mitaro yake. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais. Juzi naanza safari kuja huku, naambiwa barabara Kamanga Sengerema imetangazwa na yenyewe, kwa kuanzia inaanza kupigwa kilomita 10. Piga makofi kwa mama. Haya mambo ya kama tunapata uhuru. Mama yangu, madarasa mama yangu, hivi ninavyozungumza, madarasa peke yake bilioni 6. Shule 2 za sekondari mpya kata ya Ibondo na kata ya Nyampurukano bilioni 1.2, 7.2. Shule za msingi 2 mpya Nyatukala shule 1, shule 2 Nyatukala mpya na shule 1 Chifufu, shule 3 bilioni 1.5. Hapo ni 10. Miradi ya maji mama yangu peke yake, miradi mipya ambayo Mheshimiwa Aweso kaitoa bilioni 32 na mradi uliokuwepo wa zamani bilioni 23, bilioni 54. Mama yangu bado sijapoa, naingia bungeni anaambia Mheshimiwa Aweso tenki mama kakubali lita milioni 5. Kama tunapata uhuru. Sengerema mjini kilomita 73. Hata sijui nilie, sijui ni furaha hizi. Mama yangu bado limgodi hilo na mzungu wa mgodi huyu hapo nyuma yako mama yangu. Sasa hivi watu wa NIDA ndio wananichelewesha tu. Vitambulisho vya NIDA mama yangu, tungekuwa tumeshapata vitambulisho, angekuwa ameshalipa fidia kule kumalizia, na wanalipwa fidia na kujengewa nyumba. Piga makofi kwa Mama Samia jamani. Naambiwa muda hautoshi, lakini mama yangu hivi ninavyozungumza, penye raha pia kuna ka jambo niseme mama yangu, wafugaji tuna malambo 9 yalipasuka mama yangu, yana miaka 6. Mheshimiwa Ulega nimesha kwenda kwake mara 7. Haya malambo ni ya hela ndogo ndogo tu, milioni 30 40. Akinitengenezea hayo malambo, na mimi uhai wangu kama mbunge huku watanielewa wafugaji mama yangu. Mazahanati na yenyewe ulionijengea. Hospitali ya wilaya mama inasubiri vifaa tu, uje utufungulie ile hospitali ya kisasa. Wewe mwenyewe ukifika pale ukakuta ile hospitali kwamba hii imeisha, haina vifaa, maajabu. Hapa mama, na kituo cha afya kiko hapa nyuma tu, kina majengo safi, hatuna jengo la operation na jengo la wodi ya watoto. Mama yangu, haya mambo. Lakini kuna baba askofu wa hili jimbo la Geita amesema kwamba kule kuna wanahiji sehemu moja inaitwa Kasungamile. Kasungamile ameomba baba askofu kwamba pajengwe za nani kituo cha afya pale, wanakwenda kufanya hija pale Nyanta kubwa zaidi ya watu 5,000. Ndio ameomba hilo tu. Zaidi ya hapa mama yangu wanapiga piga kelele kule, muda hautoshi, ila ningesemapo tu kidogo, si jamani, ila mama Mama, wanapiga kelele tu mama, hawa wa maadui, maadui wa serikali yako mama yangu. Mimi najua bandari, nimeanza kuona bandari ya Durban mwaka 94. Kuna bandari Beira, kuna bandari Mombasa, kuna bandari wanajenga sasa hivi Lamu, kuna bandari nyingine mama yangu Jibuti. Hawa wote ni washindani. Mombasa hizi kelele unaoona wengine ni Wajaluo wanapiga kelele. Wanapiga kelele kwa sababu unakuja kutengeneza biashara haijawahi kuonekana duniani. Leo wanapiga kelele, oh, bandari imeuzwa. Kuna mtu anauza nchi yake. Wamebadilisha sasa, ilipopelekwa mkataba wakabadilisha tena, wanasema wao ni mkataba wa ovyo. Nani anasema maneno haya? Sisi akina Tabasamu tunajua haya maneno. Oh, wamehongwa. Tutaongwa mimi, wa kuhongwa mimi. Mama yangu, hivi ninavyozungumza na wewe, kontena sasa hivi mama, kwa hali hii ulivyosema tu, sisi tunajua Dubai. Nimeanza kwenda Dubai mwaka 92 mama yangu, naangalia mizigo inavyosafirishwa na upakuaji wake. Leo mizigo itakuja kupakuliwa Tanzania haijawahi kutokea. Bandari kama Dar es Salaam tunapakua kontena 850,000 kwa mwaka, wakati sasa hivi tukitengenezewa tutapakua kontena milioni 5. Dar es Salaam inakuja kuzunguka mpaka huku. Leo kontena zinasafirishwa kwa dola laki, dola tunasafirisha kwa dola 4,000 badala dola 800 kuja Dar es Salaam. Hii mizigo inapanda bei, watu hawajui, na mwenye nchi ni wewe. Wewe ndio unajua matatizo, aliyelala na mgonjwa ndio anajua hali yake. Asanteni sana wananchi, tumuendelee kumuunga mkono mama na hawa maadui watashindwa. Mama, sisi tuna shida na hela huku, yaani kwenye upenyo wa kupata hela, kazana kutafuta hela, wanao tuna shida.
Masauni, wilaya ya Kipolisi.
Sengerema oye! Mwanza oye! Ndugu zangu, mimi ndio simama mbele yenu, ninaitwa Makame Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi. Mheshimiwa Rais, daraja letu hili ambalo umekuja kulikagua leo, kwanza tunakushukuru sana kwa kutupa heshima hii na kuweza kukagua daraja letu. Daraja letu hili lina urefu wa kilomita 3 pamoja na barabara unganishi ni kilomita 1.66 ambalo linajengwa kwa takriban shilingi bilioni 716. Hili ni daraja la sita katika Afrika kwa ukubwa. Hili ni jambo kubwa, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Na wakati wowote hakuna kilichosimama hapa. Mradi unaendelea kutekelezwa masaa 24 kwa siku. Mheshimiwa Rais, umetupa maelekezo mbalimbali. Ninaomba nikuhakikishie kwamba tutasimamia na tutaendelea kusimamia daraja hili kuhakikisha kwamba kila kazi inayofanyika inafanyika kwa viwango vinavyokubalika kwenye mkataba. Kama daraja hili litakuwa liishi kwa muda wa miaka 200, litaishi kwa miaka 250. Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie tu hilo tutalisimamia vizuri, wala hakuna shida yoyote, na wataalamu tumejipanga na kazi inaendelea vizuri. La mwisho hapa, Mheshimiwa Eric alikuja na jambo lake dogo kuhusu fidia. Mheshimiwa Rais, naomba nimhakikishie Mheshimiwa Eric kwamba tumeshajipanga, tumeshapitia maeneo yale. Hivi karibuni tutaanza kulipa fidia ili kazi ya ujenzi wa barabara hii iendelee. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana na Mungu akubariki kwa kunipa fursa hii. Asante sana.
Waziri wa Mambo ya Ndani, wilaya ya Kipolisi.
Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa kupata fursa hii ya kuweza kuzungumzia hoja mbili ambazo waheshimiwa wabunge wamezungumza. Moja ilikuwa ni swala la wilaya ya kipolisi Buchosa na jingine lilikuwa linahusu changamoto ya vitambulisho vya NIDA. Naomba nianze na hili la vitambulisho vya NIDA. Mheshimiwa Rais, nataka nichukue fursa hii kumhakikishia Mheshimiwa mbunge na wananchi wake na Watanzania wote kwa ujumla kwamba changamoto ya NIDA sasa inaenda kwisha, kwa sababu tayari Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha katika bajeti ya mwaka jana ambao tutamaliza nao 2022/23.
Tulitenga karibu shilingi bilioni 42.5 kwa ajili ya ununuzi wa kadi za NIDA. Lakini Mheshimiwa Rais, mbali ya kutoa hizo fedha zote bilioni 245 ambazo zimeshalipwa kwa ajili na kadi ziko njiani, nyingine zinatengenezwa, nadhani by December zitakuwa zimefika. Pia ameshatoa shilingi bilioni 28 za ziada kwa ajili ya kununua kadi. Kwa tuna kadi ambazo tumeshalipa shilingi bilioni 42.5 zilizotengwa katika bajeti ya mwaka huu, lakini kuna fedha za ziada bilioni 28. Kwa tunatarajia mwezi wa Disemba kadi zote zitakuwa zimekuja na Watanzania wote ambao wanastahiki kupata vitambulisho watakuwa wamepata kabla ya mwaka huu kumalizika. Kuhusiana Mheshimiwa Rais ya swala la kituo cha polisi Buchosa, samahani, wilaya ya kipolisi Buchosa. Mheshimiwa Rais, kabla sijalitolea ufafanuzi hilo, naomba nieleze hatua ambazo umezichukua katika kuimarisha jeshi la polisi katika maeneo haya. Nashangaa Mheshimiwa Tabasamu hajalizungumza, lakini alikuwa akisumbua kweli kweli, kila siku anasema anahitaji gari ya polisi katika wilaya, hamna gari. Mheshimiwa Rais juzi hapo ameleta gari. Utakumbuka katika bajeti ya mwaka huu ulitenga fedha shilingi bilioni 15 za kutoa magari katika wilaya zote za Tanzania. Na hivi ninavyokuambia, mwisho juzi tumepokea magari, na miongoni mwa magari hayo moja tumeileta hapa, muda sio mrefu imeshafika hapa gari katika wilaya hii. Kwa hiyo maelekezo yake Mheshimiwa Rais ni kwamba anataka kuona kwamba wilaya zote za nchi hii zina magari mapya ya polisi, na gari hizo nyingine zimeshafika, nyingine zipo njiani. Lakini si kana kwamba hiyo haitoshi, ametuelekeza tupeleke pikipiki katika kata zote Tanzania nzima, badala ya kupeleka askari kwenye kata zote ambapo walipandisha vyeo askari tukapeleka kwenye kata zote, vile vile tunapeleka pikipiki kwenye kata zote katika nchi nzima. Kama kwamba hiyo haitoshi, ameongeza bajeti kwa kiwango kikubwa kutoka shilingi bilioni 900 mpaka trilioni 1.2, na akatuelekeza tupeleke mafuta kwa ajili ya askari moja kwa moja kwenye wilaya na kwenye kata. Kwa magari haya na pikipiki hizi zitakwenda kutoa huduma bila ya kuwa na changamoto ya mafuta kama ilivyokuwa zamani. Kama kwamba hiyo haitoshi, katika bajeti ya mwaka huu tumekuja na mpango kabambe wa ujenzi wa vituo vya polisi kata nchi nzima. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anahakikisha kwamba dhamira yake ya kupeleka huduma za polisi karibu kwa wananchi inaimarika zaidi. Hivyo waheshimiwa wabunge wa majimbo yote ikiwemo jimbo la Buchosa na jimbo la Sengerema, tunaomba mshirikiane na serikali kufanikisha malengo haya. Tutakapokuwa tumejenga vituo katika kata zote na kupeleka huduma katika kata, maanake changamoto ya usalama katika maeneo itakuwa imeguswa kwa kiwango kubwa. Hii hoja ya polisi wilaya ni hoja nzuri Mheshimiwa Rais, naomba tuipokee na kutende kuifanyia kazi. Nakushukuru sana.
Asante sana. Asante sana. Mawaziri waliopanda kutoa ufafanuzi ni wawili, kwa sababu ndio shida zilizoelezwa hapa. Lakini pamoja nami niko na waziri wa mila, sanaa, utamaduni, tuko naye, tunazunguka naye. Ni wiki ya Bulabo, lazima aweko Mwanza. Lakini tuko na waziri wa ardhi na mambo yote, makazi, nyumba, miume, hayo yote, dada yenu Angeline Mabula. Tuko na waziri wa maji, na waziri wa maji amesema na naibu waziri naibu katibu mkuu kamweka kwa pani, wamekuja naye Injinia Luhemeja, wako kamili kamili kusikiliza shida za wananchi na wachukue wakatekeleze. Lakini pia niko na manaibu waziri, niko na naibu waziri wa utalii, mali asili na utalii, Mary Masanja yuko hapa, naye yuko kusikiliza shida za wananchi. Niko na waziri wenu vijana, ajira na mambo yote, yuko hapa naye amekuja kusikiliza shida zenu. Buchosa oye! Sengerema oye! Haya, sasa tumewasikia wabunge, tumesikia na ufafanuzi, shida zilizobaki tunakwenda kuzifanyia kazi. Lakini waambie wananchi, nawashukuru. Nawashukuru sana kwa mapokezi haya makubwa katika eneo hili. Nawashukuru sana. Na hii ni ishara ya kuja kusema mama asante. Lakini nawashukuru sana vijana wangu wa bodaboda. Bodaboda oye!
Yaani mlipokuwa mnakuja na watizama mmependeza kweli kweli. Sasa niwaambie hivi, idadi mliokuja hapa najua sio wote, lakini nitakapokuja tena mwe mara mbili au mara tatu ya mlivyokuja leo. Kama kuna mambo yanawahusu, waambieni wabunge wenu, nitayatekeleza. Haya, kuna shida hapa, watu wangu wakusanye mabango, kesi ya minara, sijui kesi ya nini, kusanyeni hayo mabango, tutakwenda kuyafanyia kazi. Haya, jengine wabunge wamesema hapa kwamba mama, sisi huku kazi zinaendelea, maendeleo yanazunguka kama gurudumu la gari. Sasa huu ni urithi nilioachiwa. Kakaangu alipoitwa na Mungu aliniachia katika mipango yetu tuliyokuwa tukipanga, kuna mambo mengi ambayo aliyaacha, lakini nikaona ana mambo mengi sana kuhusu Buchosa na upande huu, kuanzia Mwanza wapi wapi na upande huu. Nikasoma mambo mengi, niona kwenye wino mwekundu Buchosa Sengerema, Buchosa Sengerema, Buchosa Sengerema. Nikajiuliza huko kuna nini? Nikakuta kwamba mambo yalikuwa hayajafika. Nikasema sasa tutapeleka mambo Buchosa Sengerema kama jinsi nilivyoyakuta kwenye mafaili, na hichi ndicho kinachofanyika. Lakini nikajua pia kwamba mambo yale yamewekwa kwa yeye, ilikuwa huku ni ukweni kumbe. Sasa kama yeye kaka kulikuwa ukweni, na mimi wifi kutakuwa wapi? Sasa mtu anatupa ukweni, hawezi kutupa ukweni, si ndio? Hasa wananchi, ni waahidi tutaendelea kufanya kazi kwa ajili yenu. Asanteni sana. Na hapa nataka niteremke kidogo, maana mkwe nimemuona katulia pale kwenye kibanda. Nataka nende nikasalimie. Na hiyo ndiyo heshima ya ukwe, si ndio? Haya, sasa mniruhusu niteremke nikasalimie mkwe, alafu mnipe ruhusa niondoke. Nawashukuru sana wananchi, asanteni sana. Asante sana.
Dr. Samia mama, oh. Mwenyekiti wa chama huyo huyo, Dr. Samia mama, oh. Mwenyekiti wa chama huyo huyo, Dr. Samia, twende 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 twende, kazi iendelee.
Anaupiga mwingi mwenyekiti wetu.
Twende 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 twende, kazi iendelee.
Anaupiga mwingi rais wetu.
Dr. Samia mama,
Anaupiga mwingi rais wetu.
Mwenyekiti wa chama huyo,
Anaupiga mwingi mwenyekiti wetu.
Haya, twende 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 twende, kazi iendelee.
Anaupiga mwingi
Dr. Samia, twende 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 twende, kazi iendelee.
Anaupiga mwingi rais wetu.
Twende Sengerema oye! Yeah. Twende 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 twende, Chifu Ngaya huyo nani?
Mama.
Nani?
Mwenyekiti wa chama.
Nani?
Dr. Samia, rais wa Tanzania. Kazi iendelee.
Kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto. Huyo nani?
Mama.
Nani?
Mwenyekiti wa chama.
Nani?
Dr. Samia, rais wa Tanzania. Kazi iendelee.
Kweli kweli, huyo nani?
Mama.
Nani?
Mwenyekiti wa chama.
Nani?
Dr. Samia, rais wa Tanzania. Kazi
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.